African Wildlife Foundation AWF imechochea ari mpya kwa mtandao wa vinara wa uhifadhi bonde la Mto Kilombero kupitia mafunzo ya siku mbili ya uandishi wa miradi bunifu ili kuimarisha juhudi za kulinda urithi wa asili wa Tanzania. Akifunga mafunzo hayo, Katibu Tawala Msaidizi Uchumi Mkoa wa Morogoro Dr. Rozaria Rwegasila amewataka vinara hao kushirikiana na wadau wa uhifadhi ili kuleta matokeo chanya kwa jamii na mazingira.
Niombe basi muendelee pia kuandika maandiko mbalimbali ya masuala ya uhifadhi kwa AWF, lakini pia kwa wadau wengine mbalimbali. Mifuko mingine iko mingi ambayo inatoa, hasa ukienda kule TFS kuna mifuko iko mingi kule, lakini pia kuna mifuko mingine iko kule nani ile Baraza la Uwezeshaji Wananchi Kiuchumi. Kwa hiyo mnaweza mkawa mnajaribu kutafuta mifuko mbalimbali ambayo inatoa hizo funds kwa ajili ya kufanya nini, kuandika maandiko mbalimbali. Na ninaamini kwamba mkiandika hayo maandiko, baada ya kupata hizo fedha mtakwenda kuzitumia kadiri mlivyokuwa mmeandika kwenda kuwasaidia wananchi na pia katika kazi ya kwenda kuhifadhi lile bonde la Kilombero.
Meneja wa AWF Clarence Msafiri amesema mpango huo ni mwendelezo wa taasisi yake kusaidia mtandao huo, lengo likiwa ni kuona mawazo bunifu yakibadilishwa kuwa miradi ya uhifadhi yenye matokeo halisi.
Kwa kweli swala la uhifadhi ni mtambuka, na taasisi moja tu kama AWF haiwezi kutatua changamoto zote zilizo kwenye bonde. Kwa hiyo tunatamani sana kuona kwamba kila mdau mwenye wazo, kila mdau mwenye mkakati anapata nafasi ya kutekeleza. Kama nilivyosema, hawana namna ya kupata hizo fedha. Kwa hiyo kilichotusukuma sisi ni kuwawezesha wale ambao tunaona wana mawazo ambayo yanachangia kwenye malengo makuu tulionayo, kuwawezesha kifedha ili waweze kutekeleza malengo yao. Na haitakuwa mwisho hapa, bado tunatazamia kwamba kama mradi ilionayo tutaendelea nayo, ili itakuwa ni zoezi endelevu la kuendelea kuwajengea uwezo.
Mafunzo tuliyopata jana na leo yalilenga katika kuboresha uandishi wetu wa miradi. Na kupitia mafunzo haya ambayo tuliyoyapata yametusaidia sana kuandika miradi iliyo bora katika siku zijazo, kwa sababu kwa kimsingi kila mtu alikuwa anajua kuandika miradi kwa sehemu fulani, lakini mafunzo tuliyoyapata yametufanya tutakuwa bora zaidi. Andiko letu linahusiana na kutoa elimu kwa wananchi wanaoishi pembezoni mwa hifadhi yetu ya milima ya Udzungwa.
Katika mradi huu wa kukuza kipato kwa wakulima wa kokoa ili kuhakikisha kuna uhifadhi wa mazingira hasa katika kata ya Mngeta ambapo tunafanya nao kazi katika wilaya ya Mlimba. Mradi huu tulianza nao mwaka jana. Kwa hiyo kwa mwaka huu ni kama mwendelezo, na kuna maeneo ambayo tumeona tulikuwa na gap tunaweza kulifanyia kazi kwenye mradi huu wa pili. Lakini tukiwa tunaendelea na mradi tuligundua kuna tatizo la kuchakata baada ya kufanya mavuno ya kokoa, uchakataji wa zao lile liweze kufikia bei ya soko ilikuwa ni tatizo. Kwa hiyo kwa mradi huu wa pili tunakwenda kuwasaidia katika elimu ya kufanya uchakataji wa zao la kokoa baada ya mavuno ili waweze kufikia soko ambao bei ile ya soko. Badala ya kuuza kokoa mbichi, basi waweze kuvundika na kuikausha ili waweze kupata kiwango kikubwa cha pesa na hatimaye kuweza kuwasaidia kuhifadhi mazingira yetu na milima inayozunguka, kwa sababu watakuwa na hela za kufanya shughuli zao mbadala, na baada hapo watashindwa kwenda kufanya ukataji wa miti au uharibifu wa mazingira katika misitu inayowazunguka.
Kutoka Morogoro, Anita Chali wa DailyNews Digital.